Linda moyo, kijana, linda moyo, linda moyo, linda moyo, linda moyo.
Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa maombi yenu, inanitia moyo. Kwaya, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa upendo wenu pia wa kuraukia mapema, wanafika hapa mapema sana. Nashukuru na wote ambao mmefika, Bwana wabariki. Kwa majina wale hawanijui, naitwa Miriam Manyonje. Zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nataka kufundisha neno fupi kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 39. Usitawaliwe na tamaa. Haleluya. Kwa sababu tamaa inatuvunja sana. Tamaa inatutoa katika utakatifu wa Bwana. Tamaa inafanya ndoa mingi zimevunjika. Tamaa imefanya watu wanauana. Tamaa. Mungu anisaidie nawe akusaidie. Mwanzo 39, soma tu mstari kuanzia wa 7.
Neno inasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu akamwambia, "Lala nami." Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, "Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakuniuliza kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Amen. Huyu ni mke wa Potifa ambaye alikutana na mtumishi Yusufu, mbarikiwa, mteule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na unapobarikiwa, wanadamu hawatakupenda kwa sababu umetolewa mahali, umefikishwa mahali. Hata ukitazama wale ulianza nao sio wale uko nao. Kuna wale hata walikuleta kanisani na sasa hawapo, kwa sababu unaweza kuwa wewe umeingia na tamaa ya kumjua Bwana, lakini mwenzako kwa sababu ya mazoea akazoea Injili, akazoea watumishi, akaona ni kawaida. Lakini wewe kwa sababu ulikuwa na tamaa mzito, Bwana akakupenda, Bwana akakujali, Bwana akakuweka mahali hapa, ukaitwa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika utumishi huu shetani anahangaika usiku na mchana kuona ya kwamba amekurudisha nyuma, lakini heri yule ambaye atavumilia hadi dakika ya mwisho kushika msalaba huu, kwa maana ni mzito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata Yesu mwenyewe moyo wake ulitamani sana kukaa katika ufalme, lakini kwa sababu alitii sauti ya baba yake akasema, Baba, nitaenda ili ya kwamba niwapatanisha na wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia mwanzo kule anza, utapata ya kwamba kulikuwa na mwanaume na mke pale, na mwanaume huyu Mungu alimpenda, mwanaume huyu Mungu alimbariki, mwanaume huyu Mungu alikuwa ananena naye kila wakati, lakini akaona ya kwamba mwanaume huyu yuko upweke, akasema.
Ambaye anaitwa Eve. Na Eve alipoingia mahali pale, shetani aliona wivu kwa Adam. Akatafuta Adam kwa kila njia. Akasema, Adam, nitakutafuta mpaka nikupate. Na akajua kwamba nitatumia kitu ambacho kinaitwa kidhaifu kwa huyo mke. Haleluya. Kwa sababu Adam ndiye alikuwa ananena na Mungu kila wakati. Lakini Eve alikuja kupitia kwa usingizi. Na kwa sababu alikuwa katika usingizi, ndio sababu alipatikana kwa tamaa. Akafika mahali nyoka ambayo ni werevu, nyoka ambayo ni mwongo, Ibilisi akaanza kunena naye, na kwa sababu ya ile tamaa akamsikiza. Akamwambia, nakupa hili tunda. Hili tunda ni la uzima wa milele. Najua ulikatazwa, lakini wewe kula uone uzuri wake. Tamaa ndio ilifanya dhambi ikaingia katika ulimwengu huu. Ndio nimesema tusikubali kutawaliwa na nini? Na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia mahali hapa, kumbuka hapa ni mahali patakatifu, mahali pa Mungu. Heshimu Mungu kutoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujiosha kutoka kule. Tumekuwa kule na mambo mengi. Wengine hata tuligombana usiku, ni Mungu anajua. Wengine hata tulifitiniana pale kwa plot, ni Mungu anajua. Wengine hata wengine walala sitting room, mwingine bedroom, ni Mungu anajua. Anasema siku ya leo ondoa tamaa, rudi kwa msalaba, ushikamane na Mungu na Mungu akuinue bila alivyoinua watumishi wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huyu mke wa Potifa, wakati Yusufu alileta mahali pale, akaona huyu ni zaidi ya mume wangu. And that is why nyumba mingi zinavunjika kwa sababu ya nini? Tamaa. Tamaa imefanya wamama wengi, hata katika hali ya ndoa yako uko na ex-boyfriend, lakini kwa nyumba unadanganya mumewe, my dear loving husband, but inside you unajijua wewe mwenyewe. Lakini kumbuka kuna yule mkuu, macho yake ni makali, anaona hata gizani, anaona kwa mwangaza. Wakati unapotenda dada, siku ya mwisho kuna hukumu inakuja, tutalia Eloi Eloi, afadhali ningalijua Mungu wangu, ningalitubu, nijanikae na wewe. Wadada, hukumu ya Mungu ni nzito. Huko hakutakuwa na kubembelezwa. Sasa tunabembelezana, njooni, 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 lakini kwa Mungu itakuwa ni hukumu. Matendo yako ambayo umetenda hapa duniani yanaandikwa kila dakika, na ukijua kwamba umeitwa na Mungu na umekombolewa na damu ya Yesu, Roho ambayo ni msaidizi atakushurutisha kuambia hapa nimekosa. Usingoje kuambiwa. Mara mingi tunapenda tuambiwe, na tena tukishaambiwa tunakataa ukweli. Mara mingi tunapenda uongo, na hiyo uongo ndio inatukosanisha na nani? Na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hata ukijua hautafanya kitu, wacha kudanganya, utafanya. Kwa sababu hapa mara nyingi tunaweka nadhiri, nitatoa miti, nitanunua spika, nitafanya ABCD, but in real sense ndani mwako unajua tu sitafanya. Kumbuka kuna yule ambaye ameshakuandika. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wadada wote tuko nyumbani mwa Bwana, wacheni turudi katika utakatifu wa Bwana, kwa maana kanisa likiharibika ni sisi wa mama. Kanisa linapoyumbayumba ni sisi wa mama. Wahubiri wakitukanwa ni sisi wa mama. Hatufanyi yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu anisaidie Mungu anionekanie. Mungu huyu ambaye namlilia kila dakika anitie nguvu kwa safari hii. Ni safari nzito, safari ya msalaba, safari ya kujinyima na kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Usitawaliwe na tamaa. Yusufu alimwogopa Mungu sana, akasema nimepewa yote, bali kitu moja nilikatazwa, ni wewe peke yake. Hii mali yote mzee wako aliacha iwe yako, lakini wewe nisithubutu. Lakini nafurahi kwa sababu Yusufu hakuogopa Potifa, aliogopa Mungu aliyemuita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa tu ni ule mzee ako shughuli, kwa sababu mali ilikuwa ni mingi, hata hana time. Ako kule Nairobi, ako kule Mombasa, ameenda ng'ambo, ameachwa na huyu. Lakini kwa sababu this wife alikuwa empty ndani. Dada, ukikuwa empty, shetani amekupata kwa haraka sana. Lakini ndani mwako ukijaa tunda la Roho la Mwenyezi Mungu, shetani hana nafasi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwako ukiwa umejaa Roho, atakujulisha hapa sifanyi vyema. Ndani mwako ukijaa Roho, atakwambia ni saa ya maombi. Ndani mwako ukijaa Roho, atakwambia hii nimetenda ni dhambi, wacha nirudi kwa toba. Ndani mwako ukijaa Roho, dada, na neno, hatakwambia hata jinsi ya kuvaa, hautangoja kuambiwa vaa hivi. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Adamu alipotenda dhambi na mkewe, Mungu mwenyewe alikutana nao, akauliza Adamu, uko wapi? Adamu akasema ni yule ulinipa. Hata sisi siku ya mwisho utasema ulikuwa wapi? Fulani ndiye alinikosea nikawacha vitabu. Wakati ulipewa na Mungu, huyo ambaye anafanya uache hakukuwa hapo. Ni tamaa yako inakuvutia na mambo ya ulimwengu inakutoa katika msingi. Lakini msingi wa Gethsemane, Biblia inasema imesimama imara. Bwana anawajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Wa Gethsemane Bwana anawajua. Safari ya kwenda Kanaani Musa aliyapitia, Musa alitukanwa, Musa alidhihakiwa, lakini alisema Bwana, nimejua hawa watu ni watu wa mioyo migumu, lakini nipe kibali niwasongeshe mpaka mahali ambapo unataka wafike. Alijaribiwa na alikuwa mwana ambaye amependwa na Mungu. Kwa hivyo wewe ukijaribiwa kidogo unasema nimewacha hilo kanisa. Ukijaribiwa kidogo unasema nimewacha uongozi. Wadada, uongozi si kazi rahisi. Ni ung'ang'ane mpaka dakika ya mwisho. Hata kwa nyumba yako wewe ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambayo inatutoa pale ni tamaa. Nataka niwe kama fulani, ninunue gari kama la Patricia, nikuwe mwimbaji kama Pastor Jackson. Alipewa chake, alipewa yake, ngoja yako inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbilie vitu vya dunia hii. Yusufu angeona ile mali yote, angesema hapa ndio nimefika, kwa sababu alikuwa ametupa hata kwa shimo, alikuwa hata ameteseka, wenzake hata wamemkataa, lakini alisema hata mkinikataa, Yesu bado amenipenda. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mahali hapa dada, usijinyime raha ya wokovu. Wacha hii raha ya dunia inaisha, lakini raha ya wokovu ni ya milele mpaka Yesu arudi. Haleluya. Kunyakua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu neno hili sijui kwa nini Mungu Ameachilia siku ya leo niliseme kwa sababu tamaa imevunja hata madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Tamaa. Madhabahu sasa haikai madhabahu. Hata kuna wengi sasa wanatamani tu nikuweko kama Nabii Askofu Otinga. Lakini kuna yule aliyemtenga. Kuna yule aliyempaka mafuta. Kuna yule ameachilia tumike mpaka dakika ya mwisho. Ndiposa mimi na wewe tuko hapa siku ya leo. Mimi sikuwa jinsi nilivyo wadada, msione jinsi nilivyo. Nilitafuta huyu Mungu kwa bidii kupitia kwa wajoli wa Bwana ni wapakwa mafuta. Nawaambia kila mara huyu ni mama ambaye anatulea sisi zote. Na siwezi fika mahali nianze kumfanyia dhihaka. Siwezi fika mahali nianze kumdharau. Siwezi kufika mahali nione yeye sio kitu. Kumbuka wakati ulifika haukuwa na lolote dada. Wakati ulikutana na watumishi wa Bwana haukuwa hata na jina lililo hai, ulikuwa umekufa. Lakini kupitia kwa mafunzo na neno na maombi, Bwana akakurejeshea uhai. Sasa unaitwa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajisahau. Usije ukajisahau. Haleluya. Mungu anisaidie na akusaidie pia. Sababu ninapomuona najua ni mpako wa mafuta. Kwa sababu yale ananipa ninayaona kwa macho. Na ni Roho anampa, sio mwanadamu amempa. Haleluya. Wengine tukipewa unabii unachukulia ile unabii kana kwamba sio kitu. Mimi yale Mungu amenipa narudiki chini kujiangalia. Naambia Mungu nisaidie kwa sababu sijui mahali nitafika mwisho. Kwa kuwa Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Wakati Yesu aliachilia wokovu, akaachilia nuru ndani mwako, ulikuwa mtu wa bidii. Hata mimi nilikuwa mtu wa bidii. Kumbukanga huyu dada, nilikuwa namchukuanga kwake kila asubuhi. Kama kijana Douglas ako kwa tumbo. Kama ametoka Dandora. Bidii ya kwamba mwenzangu aone uzuri ambao mimi nilifanya nini? Nimepokea. Tamaa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unataka kuona mwenzako amesonga mbele. Tusio watu wa kuua vipawa. Tusio watu wa kuharibu huduma. Mali vikao viko, usiwe mmoja wao. Mungu anisaidie na akusaidie pia. Kwa sababu siku ya hukumu itakuwa wazi. Hakuna mahali utasema wacha nijifiche nyuma ya Reverend Rebecca. Itakuwa wazi. Haleluya. Tamaa isikutawale kama huyu mke wa Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa isikutawale vile ilichukua nafasi kwa Hawa, akafanya mpaka Adam akaingia kwa dhambi. Ni sisi wa mama tuwepesi kwa kupokea, tena tuwepesi wa kuanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapokombolewa na damu ya Yesu, atakuvukisha, atakuepusha na dhambi. Hata uwe kijana mdogo, tamaa isikubebe. Tamaa ya chips epukana nayo. Tamaa ya outing epukana nayo. Tamaa ya kuambia you are loving, nikilala tunakuona ni uongo, toka kule. Haleluya. Huyu mwanaume analala tena anangorota. Tena ako na 10 na. Haleluya. Haleluya. Hapo tukiwa, oh, huyo mama, huyo mama. Unajua kuna mtu alisema ukitaka kuoa usiendege kwa hao wa mama, hautaoa. Kuja tukusaidie hii barabara. Usiende vibaya vile sisi tulivyoenda. Uende katika njia ya utakatifu na Ni Buruburu. Kwa vile nilijua wakitoka kule yale roho atasema ndio nami nitafuata. Angesema hapana, hata mimi ningesema hapana, kwa sababu ni Mungu anajua ni nini ananena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini watoto wa leo anakuambia wacha tukajaribu kwanza. Na unapojaribiwa, shetani amekungoja kwa kasi, kwa sababu utakuwa umewekwa spirit nyingine ambao hautakuwa unatulia. Hata tukikwambia kaa hapa tulia, unasema tu ni sawa, lakini kesho nakupata kwingine. Nikwambia tembea hivi, utaniambia mama wewe ni mzee, nyakati zako zilikwisha. Nimesaidika kupitia kwa miguu ya watumishi wa Bwana. Na ndiposa ninataka wadada wapendwa na watoto wetu ambao tunalea, wacheni tuwalee katika njia ambayo inampasa Mwenyezi Mungu, ya kwamba akiona anavutiwa na mambo ya ulimwengu, ni wewe kuchukua jukumu ya kukaa naye, sema naye. Mimi mamangu hakunibembeleza, ndio nilikuwa gaidi, lakini viboko nazo zilikuwa karibu. Akikutuma kwa duka ni kama hiyo duka ni yako peke yake. Ulikuwa bado unafanya nini? Amepita na wewe na sufuria, amepita na wewe na kifagio. Mpaka unasema oh mama, I'm sorry. Na duka si yako. Watu wamejaa kwa ile duka. Lakini mama ndio ulete maziwa haraka, hapa kuna watumishi. Kwa sababu bado lazima ungoje ndio upeane. Ya anashajua umepitia mahali. Umepitia. Haleluya. Lakini wasaizi tunaenda mpaka tunaenda. Baadaye wewe wacha hizi zako ni za kita. Siku hizi sisi ni dijitali. Mimi sio analog. Ukiongea kitu kama umegombana na bwanako usiniletee hasira yako. Mtoto ashawahi kujibu hivi. Nashukuru Mungu wa Gethsemane. Mimi hata Karo nilichapa mpaka bishop mwenyewe ndiye akakuja kuniweka kwa toba. Bishop Nabii. Si ati ninachapa amepatana na wanaume. Nachapa kazi yake ni kucheza. Nachapa ameacha kuosha vyombo. Nachapa hajui kutandika kitanda. Nachapa arudi nyumbani kwa haraka. Haleluya. Jackie ni shahidi. Jackie simama. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanajua. Na babake pia alikuwa anajua, baba ya huyu Jackie. Nikipata wake nachapa, akipata wangu anachapa. Na sisi ni majirani. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii baby, darling, honey. Oh, chocolate. Ndio tunaita watoto wetu. Watakula chocolate huko nje. Sasa chocolate zimejaa nje. Na sasa hivi mnaona vile wasichana wetu wanauawa. Wadada, tusipoomba kwa bidii, hakuna generation ya kesho. Inamalizwa polepole. Lakini walio katika roho, tukiungana pamoja, Mungu wetu anatupigania vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisome tena kitabu cha Warumi, nimalizia hapo. Saa yangu imekwisha. Nataka kunisikia sana, njoo siku ya Tuesday mahali hapa, tunakuanga hapa na mkutano, tunafundishana, tunatoana yote mpaka ya ndani, mpaka mtu anasema huyu mama ameokoka kweli. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
12:1 and 2.
Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu iwe ya maana. Wala msiufuatishe namna ya hii dunia, bali mgeuze kuwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ametusihi mahali hapa kwa huruma za Mwenyezi Mungu tutoe miili zetu ziwe dhabihu iliyo hai takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Miili hizi ndio zinafanya pia tamaa inawaka ndani mwetu. Miili hizi ndio zinafanya macho yetu inatamani vitu visivyofaa. Lakini Mungu amesema siku ya leo anatusihi tu kwa huruma zake ya kwamba miili zetu tutoe ziwe dhabihu iliyo hai takatifu, tena kufanya nini? Ya kumpendeza Mungu. Na akasema hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ndio ibada Bwana anatafuta kwetu siku ya leo, ya kwamba tuachane na tamaa ya ulimwengu. Ndiposa mstari wa pili akasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana abariki neno lake. Ushike neno la Bwana, uache tamaa, uache hasira, uache uchungu. Uchungu pia unafanya mawazo yetu yanakuwa mbali na Mungu. Tuachane na mambo ya mwili na mambo ya dunia hii yasitutoe katika utakatifu wa Bwana, bali tuingie nyumbani mwa Bwana kwa utakatifu, tutembee katika utakatifu. Wadada wapendwa, tukirudi pamoja katika maombi ambayo tulikuwa nayo pale Muthurwa, wadada, Bwana Yesu asifiwe. Maombi inavunja milima, maombi inafanya kanisa linatakasika, maombi inafanya injili ya Bwana inasonga mbele. Na ni kwa wamama. Kumbuka wamama hawa ndio walibeba mtakatifu, wamama ndio walibeba mafuta wakifuata Yesu pale kaburini. Wamama ndio walifika pale alipofufuka. Kwa hivyo kwa nini tunajidharau wamama? Wacheni turudi kwa msalaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute Mungu aliye hai. Tutafute Mungu wa baraka. Ukijaa katika Roho, Roho atakufunulia la kufanya. Kwa sababu hata mimi sikuwa mzuri, hata sikujua kuvaa, hata sikujua kunena, hata sikujua kutamka, lakini aliye juu, kwa sababu ya kumpenda na kumtafuta kwa bidii, alichukua nafasi ndani mwangu. Injira y'omusalaba yonyene, injira